Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu 19HS. Naitwa Husna, nipo na mwenzangu Steve. Kabla sijaendelea, ningependa kukukumbusha ku like, kushare na kusubscribe channel yetu ili ukapate kuziona video zetu kwa uharaka. Leo tutaongelea mada ya yani jinsi watoto wanadhurika kwa kupitia kuangalia video kwa muda mrefu, hasa zile streaming channels ambazo zinaweza kuwapotosha watoto. Karibuni sana. Mambo vipi Steve?
Mambo poa, mambo safi.
Nafurahi kusikia uko salama. Ningependa ukituelezee jinsi video zinavyoweza kudhuru watoto wetu.
Ah, okay. Ni kweli na hasa madhara yapo kwa wale watoto ambao wanakuwa wa miaka 0 mpaka 5, huwa ndo wanaathirika sana na hizi videos, kwa sababu mtoto wa miaka 0 mpaka 5 ndo wataalamu wa masuala ya ubongo wanasema ndo ubongo unakuwa, maana kila kitu anakichukua, ndo umri ambao kila kitu anachukua, kwa sababu ubongo wa binadamu anapozaliwa unakuwa ni kama boksi tupu, kwa kila kitu kinapoingizwa kinapokelewa, ni kizuri au ni kibaya, hauna uwezo wa kuchagua. Ehe, kwa hiyo ni muda ambao ubongo unakuwa. Kama ni ubongo unakuwa, maana kila aina ya kitu kitakachofanyika inakibeba. Kwa hiyo moja katika vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kwa sasa hivi ni hizi videos ambazo ziko kwenye hizi sites tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinaonyeshwa either ni za kulipia au za free au za nini, yani zote zile imekuwa ikitumika sana, hasa kwa sababu wazazi wanakuwa wako busy na kazi au uvivu wa kulea mtoto au mzazi labda amerudi amechoka, anaona kucheza na mtoto ni usumbufu, kwa hiyo anaamua aache TV imfundishe mtoto bila kufahamu kwamba kuna vitu vinaweza vikatokea ambavyo vitamwathiri mtoto. Na niende moja kwa moja kwenye vitu ambavyo vinatokea, madhara hasi ya kumwachia mtoto akaangalia videos kwa muda mrefu.
Okay.
Madhara ya kwanza ni madhara ya kihisia au kitabia ambayo anamkuta mtoto. Kwamba mtoto anapoangalia hizi video hasa ambazo content zake sio nzuri, kwanza atakumbana na atakuwa atadevelop tabia ya wasiwasi, lakini pia anaweza akadevelop tabia ya mawazo, lakini pia anaweza akakutana na problems, changamoto mbalimbali kama kuwa mtukutu au ukiachana kuwa mtukutu akawa ni mtu ambaye hapendi kujihusanisha na watu wengine kutokana na vile vitu ambavyo zile video ambazo anaziona, sababu hizi video zinakuja zikiwa na content mbalimbali. Umeona? Kwa mfano ukiangalia labda kuna content ambazo zinaonyesha masuala labda ya uchawi, kwa mtoto anakuwa akiwa na wasiwasi, hata ule unakuja kuangalia hata muda wa kulala ule anaweza akawa anaongea na mzazi wake anamwambia kwamba labda niko na wasiwasi, niko stressed, lakini pia anaweza kawa hapendi kujihusanisha na wenzake, labda kwa sababu kuna video imemuonyesha kwamba kitu fulani sio kitu kizuri, kwa akawa anajitenga na wenzake, umeona? Au kuna kitu huenda labda huwa anakifanya kwenye zile video imeonyesha ni kitu kibaya, kwa mtoto anaanza kuwa na stress, kumbe anachokifanya mimi hakiko sawa, sijafanya kitu ambacho kiko sawa. Kwa hiyo kwa kupitia hizo video anakuwa anazibeba tabia ambazo au anachukua picha ambayo kiuhalisia sio uhalisia wa yale maisha ambayo yeye anapaswa ayaishi.
Unajua sasa hivi kweli, yani kuna hilo swala uliposema nimegundua ni sisi wamama wengi, yani kila mtu anakuja na kesi ya kwamba yani watoto sasa hivi yani unakuta yani yuko addicted kwenye video content za zombi zombi hivi. Yani sijui wanafanyaje mpaka wanamteka mtoto. Ni mavideo ambayo sio mazuri, lakini mtoto mwisho wa siku anakuwa anapenda yale mazombi.
Yaani kikawaida binadamu anavutiwa na vitu ambavyo si vizuri, yani vitu vibaya. Ndio maana watu ambao wewe fanya utafiti wako mtaani, kati ya maneno ya Biblia Na matusi, kipi kinazungumza zaidi? Matusi upande mbaya, labda nyimbo za dini na nyimbo
Za dunia.
Nyimbo za dunia ndo ziko zinapendwa sana. Kwa binadamu kwa kawaida, kwa nature yake, kwa asili yake, huwa anavutiwa na vitu ambavyo vinaonekana havifai. Umeona, kwa hata kwa watoto wanavyotengeneza vile, maanake wanajua watoto kama binadamu wengine huwa wanapenda kuvutiwa na vitu ambavyo havifai. Umeona, ehe. Kwa hiyo kitu kama hicho huwa kina sasa mtoto unakuta labda anakuwa na stress, unashangaa mtoto mdogo anapata stress, lakini kutokana na anacho kinaweza kama labda anaambiwa bana, kufundishwa dini sio kitu kizuri. Kwa hiyo anaona kufundishwa dini kumbe nakosea na nini, kwa anakuwa stressful, anakuwa amechanganyikiwa. Au anaweza kuta mtoto ni kama hivyo violent, anapiga wenzake na nini, kumbe ameona kwenye videos kwamba be violent ndio mpango mzima. Umeona? Ehe, karibuni kulikuwa na moja ya videos ambayo nashutumia, sifahamu vizuri, lakini ni moja ya katuni maarufu sana kwamba alikuwa anaonyesha ameweka character ya mtu ambaye ni mahusiano ya jinsia moja. Maanake ni wanamfeed mtoto kwamba aone kile kitu ni cha kawaida.
Alafu kweli nakumbukaga kuna kipindi kuna mama niliona kwenye simu zile nani niliona kwenye Instagram akawa anawaonya wamama, kuweni makini sana sasa hivi nanili videos, kuna hii moja ya hizi cartoons, hizi superheroes, ni hao ma superheroes, mmoja kati ya hizo au ma superheroes, kwamba version mpya inayokuja ya cartoon inaonyesha kwamba huyo superhero atakuwa na boyfriend. Superhero ambayo ni naye ni mwanaume atakuwa na boyfriend. Kwa hiyo yani sasa imagine mtoto wa kiume anaangalia content kama hiyo, alafu akienda mtaani anakuta watoto wanacheza hiyo michezo ya nini kuwa gay, anaona okay, kama yule superhero anaweza akafanya hivyo, why not me? Kwa hiyo inakuwa inachochea tabia mbaya. Okay.
Kitu kingine ambacho kinatokea au effect nyingine ambayo ni hasi ni exposure to kwenye, yaani kupelekwa kwenye zile video ambazo haziko sawa, yani kimaadili. Umeona, ehe. Unajua social media au videos, sana social media au platform, online videos platform zimetengenezwa kwenye mtindo wa algorithm ambao una uwezo wenyewe wa kuhama kutoka kwenye maudhui ya aina fulani kwenda kwenye maudhui ambayo hayahusiani na yale maudhui ambayo umeweka. Unaweza ukamwekea mtoto labda tuseme kwenye platform fulani video za kujifunza, unasema science videos, video ambazo hazina changamoto kwa mtoto, labda ni za kujifunza kusoma, kuandika, labda teknolojia na nini, lakini kutokana na ile algorithm ikahama sasa kutoka kwenye ile kujifunza ikaenda kwenye video ambazo ni either ni violent, ni sexual na vitu kama hivyo. Maanake mtoto anakuwa exposed kwenye video ambazo zitaharibu fikra zake, ndio hiyo sasa atakuwa aggressive kutokana na nini? Kuna loophole ambayo hizi social videos platform zimeweka, ambayo video ina autoplay, maanake inakupeleka kwenye chaguo ambalo unaweza kawa wewe hulipendi. Unaweza kawa labda unaangalia video labda ya nyimbo za dini, ghafla inakuja ya kidunia, inaji pop up video.
ya kidunia,
Kwa sasa kama mzazi hatakuwa ana supervise kuhusiana na hivyo vitu, maanake mtoto anakuwa exposed kwenye appropriate videos ambazo zitapelekea kumharibu yeye kifikra, kumharibu yeye kimtizamo na hata tabia. Na tabia ya mtu inajengwa kwa siku sio nyingi sana, siku 21. Maanake mtu akishakiona kitu ndani ya siku 21 kimejirudia rudia, na yeye akawa ana practice, maanake ana uwezo wa kuretain hizo taarifa, ana uwezo wa kuretain hizo tabia, na ikawa ndo tabia zake kwenye maisha yake ya kawaida. Kitu kingine ambacho kinatokea kwenye negative effect ya hizi online videos ambazo tu wanaziangalia ni addiction au display overload. Kwa kawaida mtoto anapoangalia kitu zaidi ya mara moja, mara mbili, zaidi ya masaa moja na kuendelea, manake inageuka kuwa ni uraibu, inakuwa ni addiction kwake.
Kwa anatamani kuendelea kuangalia, kuangalia, kuangalia. Na ndio maana ukitaka kuona kwamba huyu mtoto sasa ameshakuwa addicted na hizi video, ni ukizima au ukimbadilisha channel, anakuonyesha hasira, anaweza akalia, anaweza akakuonyesha, saa mwingine mtu mwingine anaweza akakupiga. Anakuonyesha hasira. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitu ambacho ameshatumbukia, kimemmeza. Umeona? Sasa je, kama hivyo ulivyosema, video labda za zombie na hizo ndo zinaathiri sana, mtoto anakuwa anazipenda sana. Sasa video kama hizo maana yake akishazipenda, wewe ukiziondoa, anaona ni kama umemnyima haki yake ya kuangalia kile anachokipenda. Kwa hiyo ni vizuri kuwa karibu na mtoto ili asiwe addicted. Wanashauri kwamba ujaribu kucontrol hiyo hali, usiruhusu. Ni bora alie kwa wakati huo, lakini kuliko ukaja ukalia wewe katika ukubwa wake akiwa mkubwa. Kwa hiyo hizi video effect yake nyingine ni addiction, uraibu. Anakuwa kama mtu wa madawa ya kulevya, hawezi kuacha, hawezi kukaa bila ya kuangalia. Na ukimnyima anahuzunika. Mwingine anaweza hata akajitoa uhai kwa sababu umemnyima kuangalia tu hizo videos. Umeona? Kwa hiyo kuna haja ya wazazi kuwa makini sana na hivi vitu, kuwa makini na hizi videos ambazo usione uvivu kukaa na mtoto wako kuangalia anachokiangalia au kumfundisha au kumpa vitu ambavyo vitamtoa nje ya screen time. Umeona? Na kwa sababu unajua, kwa mfano sisi kipindi tunakuwa hakukuwa sana na exposure hizi TV, na hata kama zilikuwepo basi hata channel zilikuwa zina unaweza ukalimit. Ndio unakuta kipindi kile ulikuwa unaweza labda unaanza kufanya crafting, labda unatengeneza magari, labda maboksi, unaweza labda kwa watoto wa kike walikuwa wanatengeneza midoli wenyewe, lakini nowadays hizo activities hamna.
Yaani siku hizi hamna.
Maanake hata zile talents ambazo watoto wanakuwa nazo zinaishia tu kichwani, hawezi kuzitoa nje. Lakini mtoto kama ukimwona anatengeneza labda magari au anatengeneza midoli, maanake unaweza kusema labda huyu anaweza kawa designer, huyu anaweza akatengeneza kabuni gari lake na nini na vitu kama hivyo ambavyo zamani au unatengeneza zile ndege za makaratasi. Lakini nowadays kwa sababu ya screen time watoto tena hawafanyi hizo activities. Kitu kingine ambacho kinatokea ni
Hapo samani, umenikumbusha kitu. Kuna video pia nilishaiona inasema kwamba yani wenyewe au wanaotengeneza hizi content unakuta anaweka rangi hizi ambazo zinamfanya mtoto anakuwa yani Kwa mfano kuna this famous cartoon ambayo watoto utasikia kila mtoto anaipenda, iko very famous.
Anavutiwa.
Kwa hiyo ina zile colors zinafanya mtoto anakuwa addictive au yeye kuangalia
Anaweza anakuwa addictive. Yaani wale
kwa sababu ya ile theme aliyoweka rangi.
Unajua watu wanaotengeneza vitu vya ubunifu watu ni watu ambao wana upeo mkubwa. Kwa maana yake anajua nikiweka kitu fulani kitavutia. Ni kama msanii ambapo anasema nikipiga melody fulani pale lazima watu waikubali. The same hata kwa yule anajua nikiweka rangi fulani pale lazima watu watavutia. Sasa mtoto na yeye anakuwa anavutiwa. Unajua ni watu ambao sio kitu ambacho kinaanza jana wala juzi. Kumbuka kulikuwa na videos huko nyuma, labda video tunakuwa kama unakumbuka kina Tom and Jerry. Kwa maana yake watu wana study, je, Tom and Jerry aina gani ilikuwa inapendwa? Ni ilikuwa ina color fulani. Kwa hiyo let's jaribu kutengeneza kwetu pia ambayo ina color fulani. Kwa hiyo ni watu ambao ni powerful, ni watu ambao wanafanya utafiti wa kutosha na vitu kama hivyo.
Okay, sawa.
Kitu kingine ambacho effect nyingine ambayo inatokea ni consumerism au body image. Watoto anapokuwa anaangalia hizi video, kama nilivyosema kwamba kuna ads zile zina pop up au inaweza ikawa kuna zile video ambazo hazijafungwa, kwa hiyo mtoto anakuwa exposure. Sasa maana yake akiwa kwenye exposure zile video, sasa fikiria anakuwa kwenye exposure ya video za zinahusisha masuala ya ngono. Maanake mtoto anaanza kufahamu masuala ya ngono while ni mtoto mdogo sana. Kwa hiyo utaona kunakuwa na changes kwenye mwili wake. Kama ni nguo anapenda kuvaa nguo labda zinazombana. Kama ni mtoto wa kike utakuta labda anapenda ma makeup. Kama ni mtoto wa kiume utakuta anataka kuvaa kama kina wasanii wale ambao wanavaa milegezo, stuff like that ambazo maanake zina, na asipofanya vile mtoto anajihisi hayuko sawa. Kwa umri wake hakupaswa kujifunza vile vitu, lakini kutokana na videos ambazo amekuwa exposed kwenye hizo video anakuta amedevelop hiyo character na mwisho wa siku unaanza kushangaa, mtoto wangu mbona Haeleweki, anakuwa kama mtu mzima au mi nakumbuka kipindi tunasoma kuna watoto primary kwa sababu ya tamthilia walikuwa wanatafuta kuwa na maboyfriend, watoto wa miaka 12, 13. That's very young age, lakini wanatafuta maboyfriend na maboyfriend ambao sio baba wa miaka 15, 16, maboyfriend miaka 17, 18, maanake ni mtu mkubwa sana kwake. Lakini kwa sababu ya nini? Ameona mahusiano kwenye tamthilia, kwa na yeye anatamani practice, lakini hatari ya kile anachokifanya hakifahamu.
TV.
Umeona? Ehe. Kwa mfano kama umetizama karibuni, kuna mmoja wa activist anaitwa Charlie Kirk amefariki kupigwa risasi. Kuna siku niangalia moja ya midahalo yake, kuna dada teenager alikuwa anasoma kwenye chuo fulani. Sasa Trump alikuwa anapitisha sheria ya kuzuia utoaji wa mimba and then sasa yule dada akawa anamchallenge yule activist, anamwambia bana, kutoa mimba inabidi iwe legalized kwa sababu mimi nikishapata ujauzito and then niruhusiwe kuabort ili niweze kuendelea na maisha yangu ya chuo. Yule mwanaharakati akamwambia, wakati wewe unaenda kufanya hicho kitendo hukujua kwamba utashika ujauzito, unaua kile kiumbe kwa sababu ni kidogo, hakiwezi kukuua wewe. Sijui umeelewa. Kwa hiyo yani sasa inawezekana mtu anafanya vitu kwa sababu ameviona au anavisikia, hajaambiwa, hajafanya utafiti wa madhara. Kwa mfano kama hao, kuna watu wanafanya biashara baadhi za kutoa mimba, anaweza akawashawishi vijana kutoa mimba iwe kitu cha halali, lakini madhara ya kutoa huo ujauzito, je, ni kweli hicho kiumbe anachokitoa hakina haki ya kuishi? Kina haki ya kuishi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi kama wazazi, sisi kama wazazi tuwaambie watoto wetu, tujue namna ya kulinda. Unaona hiyo kama hiyo, hata jana juzi alivyopigwa risasi ni inatokana na vitu tena vinafanana na hivyo hivyo, inasemekana ni jamii zile za LGBTQ ndo zimefanya shambulio kama hilo, yuko against it.
Kwa sababu yuko against na
Umeona? Ehe. Kwa hiyo sasa kuna, lakini pia pana njia ya kukabiliana na haya mambo. Tumegusia gusia humu katikati, lakini tuzielezee kidogo. Kwanza tutumie zile sites ambazo ni za watoto. Hizi online platform za videos zina sites pia za watoto. Kama ni platform fulani basi ina platform for kids. Kama ni ya movie, movie for kids. Kama ni ya online videos, videos for kids. Kwa hiyo kama wazazi lazima tutumie hizi sites, japokuwa hazina assurance. Kuna tafiti zilifanyika huko Marekani, 19% ya zile videos zinazokuwa uploaded kwenye zile sites ndo video salama kwa watoto.
19%.
19 tu. Manake the rest ndo hizo kama zombies, sijui witchcraft, sijui nini, masuala ambayo yana athari kwa watoto. Lakini sasa kwa sababu ameviweka, kuna watoto wanacheza mule ndani na nini, lakini kiuhalisia content zake sio nzuri kwa watoto.
Unajua hata mimi mwanangu akiangalia kuna videos naona hapa yaani kwa hiyo mimi hapa yani ninachofanya kuna hiyo site, yani jitahidi sana kama mzazi ublock zile videos yani una block channel nzima, sio tu ile video, maana channel ukiblock video unakuwa hujablock ile channel. Kwa hiyo ni bora ublock ile channel nzima, hiyo mavideo yanakuwa na kweli. Sasa hivi mimi mwanangu akiangalia hizo videos hazi pop up hizo video za za ajabu ajabu hizo za mazombi za kutishatisha zinamfanya mtoto anakuwa na anxious.
ajabu ajabu,
Kwa hiyo yani unakuwa ukiona tu ina pop up unaiblock channel nzima.
Na okay. Sawa, kitu kingine ambacho tena umetoka kukizungumzia hapa, hiyo inaitwa currently active. Maanake ni kuhakikisha wewe una block zile video zote au unazuia zile site zote ambazo mtoto anaweza kuexpose na video ambazo hisi zitakuwa na madhara kwenye maisha yake, au kama sio hivyo basi una set zile videos ambazo unaona kwa hapa zitamfaa huyu mtoto. Lakini pia kitu kingine ambacho kama mzazi unaweza kufanya ni kuweka mipaka au set limits kwamba sasa mtoto wa miaka, wanashauri mtoto wa miaka 0 mpaka miezi 18, maanake mwaka mmoja na nusu, sio proper kuangalia videos kwenye any online videos, hata kwenye TV
hata kwenye TV, kuanzia miaka
mwaka mmoja na nusu kwenda mbele ndio unaweza. Na tena hapo wanashauri isizidi dakika 61.
Ukizidisha maanake dakika 61 ndo anakuwa na hiyo addiction. Miaka kuanzia hiyo mwaka 1.5 mpaka miaka 5 awe anaangalia chini ya dakika 60. Baada ya hapo anatakiwa afanye activities nyingine, tafuta activities nyingine ambazo zitamsaidia yeye kutokufikiria kuhusu zile videos. Kwa hiyo unaweza ukajiwekea mkakati wa kuzuia screen time isiwe nyingi, iwe kidogo, anaangalia kidogo and then ana engage kwenye activities nyingine. Ndo kama shule, kumpeleka shule ele aende akacheze shule ajifunze. Lakini pia kama kuna majirani unaweza ukamweka na majirani akacheza. Though kuwa na majirani pia kuna majirani ambao hawako sawa, inabidi uwe makini. Lakini pia kama una eneo kubwa, una Mungu amekujalia kipato, usiwe mvivu. Ule kama wewe hukununuliwa na wazazi wako, basi wewe fanya, nunua matoys, weke yadi ya kucheza, wapeleke kwenye michezo, jitahidi ucheze nao, itakusaidia kuondoa matatizo ya huko mbeleni. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ni kuengage, kujitahidi wewe sasa kama mzazi, wakati mtoto anaangalia zile videos na wewe, ukiona kuna video haiko sawa, unaweza ukaanza kuongea na mtoto, bana, video hii unapenda kuangalia, lakini madhara yake ni haya na haya. Watoto huwa wanaelewa ukikaa kuwaelewesha, na anajua kabisa hichi hakiko sawa. Na ndio maana akikosea, kama mtoto amefundishwa vizuri, anawahi kuomba msamaha kwa sababu anajua nilichokifanya hakikuwa sawa. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri pia wewe mzazi ukaanza kuwa na mazungumzo na mwanao, kumwambia kwamba okay, unapenda kitu hichi, lakini matokeo ya kuangalia hichi kitu ni haya. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo naanza kuelewa mambo, kwa labda unakaa na baba yangu mimi alikuwa ananiambia, usiposoma utakuwa kama fulani. Kwa hiyo tayari mindset yangu nimekuwa nikiamini sipaswi kuwa kama fulani, sipaswi kuchukua maisha fulani. Nilikuwa mdogo sana at that time, lakini nakumbuka up to date. Kwa maana yake watoto wadogo huwa wanaelewa, sema kwa sababu sisi jamii za Kiafrika tunaona watoto ni kama watu ambao vichaa, hawajielewi, lakini si kweli. Watoto wanaelewa na wanaweza kubadilika akaendana na kile ambacho unamwambia akifanye. Kwa hiyo wewe kama mzazi ni jukumu lako kukaa na mtoto, kuongea naye, kumwelewesha kuhusiana na hayo mambo. Kwa hiyo kwa mimi, kwa hivyo vikifanyika na watu wakagundua madhara hayo, itasaidia kujenga jamii bora ambayo itazalisha watu bora kwenye taifa la kesho.
Asante sana. Leo kuna funzo zuri sana ambalo umeliongelea, Steve. I believe wazazi wote watachukua hatua jinsi ya kuwalinda watoto wao na madhara mbalimbali ambayo yanaweza kutokana na videos. Karibuni sana siku nyingine kwenye channel yetu 19HS. Karibu sana.